Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Bwana.
Mkubwa Fella, heshima yako.
Salama.
Umependeza bwana. Shikamoo maana yake heshima yako
Kawaida yangu Mheshimiwa Diwani mimi bwana.
Hongera sana. Nashukuru. Mmekuja leo kwa ajili ya ubalozi mpya, mmeupokea huu hapa. Chochote cha kusema kabla hatujaendelea kwenye vile ambavyo vimetuleta zaidi?
Sisi jambo la kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu kila neema inayokuja au neema inayokuondoka na neema inayokuja lazima mshukuru Mungu. Kwa hiyo hii neema imekuja, tunamshukuru Mungu.
Nzuri sana. Tangu Moshi imepita kama wiki tatu hivi hatujaona festival mpaka tulivyokutana na tangazo kwamba tarehe 21 ndio tunaenda Iringa. Nini sababu ya kuweka distance ndefu sana?
Kikubwa tulisema kwamba kutakuwa, kwa sababu kama mliona ile ratiba ya Nasibu kwamba kuna show nyingi tulizichukua nje. Kwa hiyo tukasema tutazipiga za nje za watu zile tushalipwa, halafu tunarudi kwenye tukio letu. Kwa hiyo la msingi hapa katikati kulikuwa na tour nyingi ziko nje, kuna matangazo kama haya tunaona leo, yote yalikuwa yanaenda kufanywa Ufaransa, kwa hiyo yote yamefanyika, ndio maana tuko busy katikati.
Na jana pia tulikuwa tunakutana na taarifa nyingi sana kuhusiana na Tanasha kwamba amejifungua na nini na nini, lakini hatukuona management Diamond mwenyewe wala Tanasha mwenyewe kupost. Stories za kwamba Tanasha ameshajifungua mtoto zina ukweli kiasi gani?
Yaani hilo ndio unaniambia wewe, mimi mwenyewe sijui. Umeniambia wewe. Na uzuri Nasibu nilikuwa naye leo asubuhi hajaniambia bado. Kwa hiyo siwezi kusema amejifungua au hajajifungua.
Nice.
Sijui, yani siwezi kusema bado, ila sijui nasema hivi.
Nice. Nzuri sana. Moja kati ya vitu pia ambavyo vilisumbua sana hapa katikati ni ndoa ya Harmonize ambayo haikuonekana mtu yoyote WCB kwenda. Hamkualikwa au mlialikwa mkaisusia?
Kwanza jambo la kwanza mimi nilikuwa Iringa kwenye maandalizi haya na vijana vijana kule. Lakini la pili vile vile mimi mwenyewe nimeona kama surprise kwa sababu sijawahi kusikia. Nilikuwa sijasikia na sijaalikwa. Lakini si laumu. So maana eti nikae kwenye mbele ya mic eti ni laumu sijaalikwa. Sikualikwa kwa sababu mwisho siku hata mimi mwenyewe nimeona kama surprise. He, kwenye mitandao. He, hivyo ndio nilivyoona.
Na watoto wa Kiislamu naamini kwamba ndoa, I mean, ndoa yes ni nusu ya dini. Natumiza nusu ya dini, maana yake ni sherehe kubwa sana. Kwa kutokualikwa nyinyi ambao mmemlea kwenye muziki mpaka leo tunamuongelea Harmonize, ina picha gani kama mzazi?
Siwezi nikamlaumu yeye. Siwezi kumlaumu yeye, ila naweza nikawalaumu wale wanaomsimamia. Maana uzuri wa WCB kila msanii anakuwa na management yake tena. Mbali na hii kuu, lakini kuna wale mameneja wale waliomzunguka, inaonekana wale ndio walijisahau au sio, labda waliona kwamba haina umuhimu.
Nakumbuka sijui tulikuwa tunatoka mkoa gani, but kwenye Instagram yako uliandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa unaonekana kama unamsia Harmonize kwamba maneno anayokutana nayo nje huko yatakuja kumsumbua baadaye. Pengine hao wanaompigia kelele sasa hivi akishafanya maamuzi mabaya watamwacha. Ulikuwa unaona nini? Kwa sababu baada ya posti yako zilipita siku kadhaa kama sio wiki, ndo nikaja kukutana na taarifa kutoka kwa Salamu kwenye Block 89 kwamba Harmonize anataka kuterminate mkataba. Ni kama vile kuna kitu ulikuwa unakiona. Uliona nini?
Mara nyingi msanii ni mtu wa kukumbushwa. Unajua hata Diamond mpaka kufika hapa, si tuko kama si mimi na Tali tuko naye miaka 10 yule mpaka leo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kukaa naye sisi miaka hii vingi tulikuwa tunamcancel. Kuna watu kama uliona mle, kuna watu walishakumwambia bwana, unaonaje Fella na Tale tukupe milioni, tuwape milioni 100, yani milioni 200 sorry. 100 Tale 100 Fella, afu achane na wewe. Lakini dogo akaja akatushauri tukamwambia wewe tu. Unaona, lakini akaona kweli kuna watu wanataka kumkanyagisha. Yeye akasema kwani mnaonaje mkininunua mimi nunue na management yangu, kwa sababu wale naona wananisaidia, mengine tutafanya na mengine na hivi. Unaona? Kwa hiyo la msingi hawa watu wanakuaga wapo tu kwenye swala zima wakiona msanii kasimama. Halafu mimi kuzungumza vile kwa sababu mimi tayari matukio nishapigwa mengi. Nimepigwa tukio kwa Nature, nimepigwa tukio kwa TMK, nimepigwa tukio kwa ya moto. Yaani unaona kwamba hii ndo yale, hii ndo yale. Kwa hiyo wapo hao watu. Alafu wao sasa mimi napenda Harmonize anachotaka kukifanya kwamba yeye anataka bana, mimi natoka lakini wazee wangu naombeni nini yenu, baraka zenu. Lakini kama wale wengine walitokaga zamani, unakuta wale wale bado wanaenda kujaza vitu vya uongo kwenye media, afu msanii kwa sababu mwenyewe hutaki kuamka ukweli na wewe unaongea kwenye media uongo uongo, mwisho wa siku unakuja kukuzuru. Kwa hiyo mimi naomba kwamba yeye anavyofanya hivi, yani lazima na sisi tumuombe dua kwamba aende na yashike, azidi kushika vizuri, halafu kuonekane kuna kompetita watatu wanne Wanatetea nchi yetu. Naam.
Au watu uliowataja hapo kwa macho ya mashabiki wanasema baada ya kutoka kwenye mikono yako kama walishuka kidogo kimuziki, na hata zile speed za kwenda international zikashuka, na international sasa hivi hatuioni sana kwao. Pengine unaweza ukatabiri hilo pia kwa Harmonize.
Siwezi kutabiri hilo kwa sababu Yesu unamuona anataka kutufanya njia sahihi kama alivyosema Salamu, anakuja anataka kujua bwana management au uongozi mzima au CEO wake Nasibu, bwana kuna jambo gani tulilitenda, jambo gani nataka nilimalize, kuna jambo gani nilifanya. Ule ndio uungwana. Umeona? Ule ndio uungwana. Mfano baba yako kwa kulea, alafu na baba mimi nataka nikajitegemee. Ukimwona baba anakukataza, wewe baba wewe muoga. Labda wewe ndio unamfaidisha aishi, au anajua mwanangu unavyoenda utapotea. Lakini kama unamkuta baba sio kwa muoga, namba mwanangu mwache aende, Mungu akimjalia nitafurahi, na Mungu kama kumjalia basi tutakuja tu tusaidiane. Kwa hiyo mtu anaondoka vizuri. Naam.
Inaonekana kama kampani yake ni kampani ya watu ambao pengine mlishawahi kufanya nao kazi na hamna maelewano mazuri sasa hivi.
Sijaelewa bado.
Yaani kampani ya Harmonize sasa hivi ni wale watu ambao wako upande ambao kibiashara mlikuwa mnakinzana. Pia inatengeneza picha kwamba ndio maana inatengenezwa chuki kati yenu na Harmonize.
Hilo silijui kwa sababu mpaka sasa hivi sijui nyuma kuna kina nani. Bado maana sijifanye najua wakati sijui. Sijajua nyuma kuna nani. Lakini na siku nikijua nyuma kuna nani nitakwambieni. Kwa sababu mara nyingi nasemaga kwamba kuishi duniani hapa ni muda mchache kuliko kukaa kaburini.
Tunamalizia na hii hapa, we Instagram yako unaitumia kama platform ya kuonyesha talents mpya. Ulituonyesha yule jamaa wa China ameenda sana. Ukatuonyesha Inoss B ni mkubwa sasa hivi Tanzania, lakini alitokea kwenye akaunti yako.
Naam. Ndio.
Inoss B amekuja kufanya ngoma na Diamond Platnumz na ni kubwa sasa hivi. Kuna chochote tunakipata hiyo moja, lakini mbili, kwa nini wewe unafanya hivyo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa maono ya mbali. Kama nilivyomuona Ino yule, nikaona mbona huyu mtoto anaonekana mkali, alafu nilimfuatilia tangu wakati ule Akon anatafuta vipaji Afrika huku. Kwa hiyo yule alimuona yule kitambo bado kadogo dogo, wakati ule Aslay na huku Aslay tulikuwa tumemuingiza katika ile kushiriki, lakini Aslay hakupata ile wakati ule bahati, akapata ile dogo. Sasa mimi nikanamfuatilia namuona mtoto bado anaenda, lakini ukimwangalia yule ni kitambo na yule ana kipawa kitambo. Kwa hiyo unaona kwamba anakwenda lakini anaishia hapa. Sasa nilivyo hii si mabiti yale yale kama ya moto, lakini mtoto kafanya vizuri. Huyu bwana tumpeleke kwa wananchi. Na kweli nikatumia ukurasa wangu kumtangaza, lakini bado na yeye vizuri akanifuata DM akamwambia bwana mkubwa, nashukuru kwa kufanyaje, kwa kunisupport huko Tanzania. Nikamwambia unafika mjini. Haki Mungu nilimwambia hivyo. Hata mkiongea naye nikamwambia utafika mjini. Baadaye nikamwambia Nasibu, nikamtumia link, angalia hiyo video ya dogo huyo. Nasibu akaniambia sasa tunafanyaje mkubwa, unamjua huyu? Nikamwambia Afrika ni moja, tofauti na wale wajinga wanaofanya ujinga South Africa. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia Afrika ni moja. Kwa hiyo tufanyeje? Nikamwambia bwana mpe booster huyo. Kweli kampa booster, mtoto kafika mjini sasa hivi. Lakini si shilingi 100.
Ulisema atapanda Wasafi Festival, tunategemea.
Atapanda. Najitahidi kuongea na wenzangu. Bado unajua tukiwa tunapanga watu tunashindana kidogo na vijana wale. Lakini mimi nataka apande.
Kubwa sana. Tumalizie na chochote kwa sababu ndo tamaduni yetu sisi, huwa tunamalizia na D1, D1. Chochote ambacho kinaendelea Kilungule.
Chochote kinachoendelea Kilungule Jumapili, njooni Kilungule. Jumapili na jambo langu kubwa sana. Hususan tunapanda miti leo. Leo tunapanda miti kama leo. Tunapanda miti, lakini miti ya kula katika kata yangu. Lakini vile vile Jumapili na tamasha kubwa kwa sababu nimealika mtu mkubwa waje kule, unaona? Kwa hiyo naomba mje. Kikubwa kuna kwanza TMK tunaizindua rasmi kwamba tunafanya press na nyinyi kutambulisha kwamba TMK ujio wao mpya, ngoma yao ndio hiki, bosi bosi wamemshirikishwa na Ntemba kawashirikisha, kina Kisamaki yupo, lakini vile vile kuna mashine mpya nayo tayari ishafanywa video, nadhani baada ya wiki mbili TMK rudi mjini.
Na mwanangu hapa ananikumbusha kwamba kulikuwa kuna stories kwamba Chege na Temba hawako vizuri. Tulivyoongelea TMK hapa tumekumbuka.
Sasa ndugu zangu, mimi la mwisho bora mniulize mimi na mke wangu mnaenda vizuri, lakini mtu mkiuliza tena mtu roho kwa roho, hiyo uongo. Siwezi kujibu.
2020 inakaribia. Unategemea pengine kwenda kuji upgrade kwenda ubunge?
Bado chama changu cha Mapinduzi kimenipa kidumu nijaze maji, akijajaa bado. Siku akiniambia badilisha hiyo wewe ndoo, ndo nitasema bwana chama kimenikabidhi ndoo, nabaki na kidumu changu nijaze maji kijae.
Anamalizia mwanangu anataka kupiga interview. Chochote cha comment kuhusiana na Nape baada ya kwenda kuomba radhi kwa rais?
Bwana, alichokifanya Mheshimiwa Nape mimi mwenyewe nilimpongeza. Mimi ndo mtu wa kwanza, maana naona watu wengi wakatokea kutokea katika ukurasa wangu. Nilivyoona tu ile kuna mwanangu akanirushia ile picha nikama Sasa hapa mheshimiwa kafanya kitu cha msingi, nikatia kwenye ukurasa wangu na nikaona mara Misago hao, mara nani hao, nani hao. Lakini anachokifanya mheshimiwa ni kizuri, kwa sababu mwisho wa siku unapojikwaa ndio kaangalie nimejikwaa wapi, sio unapodondokea ukaenda kupalaumu. Kwa hiyo la msingi mheshimiwa alichokifanya kizuri sana, mimi nampongeza, nampongeza, nampongeza. Na mimi nitakuwa mfano kwake yeye. Yaani mimi nataka niwe ninachokisoma, anachokifanya Nape na mimi nije kufanya. Mwisho wa siku katufundisha, jamani, kama kuna jambo umemkwaza mkubwa, liwe kwa bahati mbaya, liwe kwa makusudi, twendeni tukapige magoti, tusali, tushikane mkono, mambo yaende. Na katika imani yangu mimi ya Kiislamu tunasema rais ni Mungu wa tatu katika dunia. Kwanza Mungu mwenyewe, pili mama mzazi, tatu Mheshimiwa Rais.
Bana, Jumapili tukutane.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.